Mwache huyo mama, wala usipate shaka. Hebu mlete huyo mama. Mama njoo hapa. CCM oye! Watu wa aina hii hawana ndugu matajiri, hawana ndugu wenye vyeo, lakini ni watoto wa Tanzania. Na Chama cha Mapinduzi jukumu lake ni kuwa sikio la serikali na sauti ya watu kama hawa, pale ambao hawawezi kusema wakasikika. Mimi msemaji wa chama nitasema kwa niaba yao. Na hii ndio kazi aliyonituma Dr. Samia, mwenyekiti wa chama, ya kwamba nenda ukawe sauti ya wanyonge, nenda ukakisemee chama, nenda akaseme misingi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa bibi kama huyu amefika mahala pake. Bibi, nakupa nafasi useme, wasikie bibi yangu, nini kinakunyima usingizi, na kazi ifanyike leo leo.
Sawa mwanangu. Mwanangu. Sawa mwanangu. Makonda. Makonda mimi. Makonda mimi nimetoa shule. Ha? Makonda nimetoa shule ya msingi, watoto wanasoma, lakini cha ajabu nimepewa viwanja 8. Leo wanasema ukienda huko utapigwa. Ha? Ninarudi hapa Makonda, nimekuja kukaa hapa, nimetoka jiji. Iwe hebu nenda uone utapigwa. Na nimetoa eneo la shule, nimejenga shule ya Nkungu ya msingi, lakini nimepewa na mkurugenzi. Na wapeleka site wanasema huko utapigwa, na nimeshalipia hata kulipia kiwanja kimoja, lakini naambiwa nitapigwa na mabalozi, sijui na wenye viti vya mtaa wamenitisha Makonda. Nimekuja kukaa hapa nalia, na nitapigwa, naambiwa mimi.
CCM oye! CCM oye! Niseme nisiseme? Bibi yangu amesema ameenda pale jiji, wamemwambia atafanywaje. Baada ya mkutano wangu huu naongozana na bibi twende naye jiji wakatupige wote. Tunaenda naye pale jiji. Kama mkuu wa mkoa akitaka kutufata atatufata, lakini mimi na bibi tunaenda kwa niaba ya chama, tuone nani anaenda kukipiga Chama cha Mapinduzi. Bibi nisubiri hapo, tuondoka wote. Moja tu ni kuwasikilizeni nyinyi wananchi na kuwaambia waliopewa dhamana kushughulika na kero zenu, na wale ambao hawafanyi vizuri ni kuandika vinoti vidogo kama hivi na kumpelekea mwenyekiti afanye maamuzi. Rais huyu tumepewa na Mungu, tena mama wa watu wenye mapenzi makubwa na taifa lake. Amewaamini watu ili tumfanyie kazi ya kuwahudumia wananchi. Hakika hatutakuwa kubali kama chama kuruhusu mtu amchonganishe mwenyekiti wetu na wananchi wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa furaha ya mapokezi mazuri haya, wiki ijayo nikipata kibali kwa bosi wangu, sawa, mimi ni katibu wa NEC.
Itikadi, Uenezi na Mafunzo. Lakini tunaye mwenyekiti wetu wa sekretarieti Chongolo. Nimepokelewa Dar es Salaam, heshima kubwa nimepokelewa hapa Dodoma. Mwenyekiti, ikikupendeza, nataka pia nikapokelewe nyumbani nilikozaliwa. Kwa hiyo tutakuwa na ziara, tutaanzia Bukoba, tutaenda Muleba, tutaenda Chato pale na tutalala Chato, tutaenda Katoro, tutaenda Geita, tutaenda Sengerema, tutaingia Mwanza Nyamagana. Safari yetu tutaipeleka mpaka kwa baba wa taifa Mwitongo. Huko ndiko Makonda amezaliwa, na huko kote mwenyekiti wangu wa chama amenipa salamu za wazazi wangu, ameninong'oneza nikawaambie maneno wazazi wangu. Nitakapoanza ziara ya kanda ya Ziwa wiki ijayo, Mungu akituwezesha, nitaenda kuwapa salamu za Dr. Samia. Kama kuna kigogo yoyote kazulumu ardhi ya maskini na mnyonge, ardhi hiyo ataitapika. Kama kuna mtumishi anashirikiana kudhulumu na kunyima haki ya mwananchi kisa hana ndugu, ndugu yake ni Chama cha Mapinduzi, tutasema kwa niaba yake. Waziri wa Maji ndugu yangu Aweso, jambo la tatu hilo. Dodoma ndio makao makuu. Upatikanaji wa maji ni 51%. 49% hakuna maji. Kama kuna kigogo yoyote kazulumu ardhi ya maskini na mnyonge, ardhi hiyo ataitapika. Kama kuna mtumishi anashirikiana kudhulumu na kunyima haki ya mwananchi kisa hana ndugu, ndugu yake ni Chama cha Mapinduzi, tutasema kwa niaba yake. Waziri wa Maji ndugu yangu Aweso, jambo la tatu hilo. Dodoma ndio makao makuu. Upatikanaji wa maji ni 51%. 49% hakuna maji.